Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Naam, karibu mwanamichezo, langu jina Cosma Constantino kutokea hapa Samio Love TV, lakini niko na mwenzangu Official Samson ambaye anahakikisha anachukua matangazo haya. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Sapphire Gin ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na TBS na ukinywa unajihisi ni mtu mwenye furaha, akili yako itachangamka. Hivyo na kusii tu endelea kutumia kinywaji cha Sapphire Gin. Hii Samio Love TV tunapatikana katika mitandao ya kijamii kwa Samio_tz, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa YouTube kwa Samio Love TV. Mimi nakusihi tu usisahau kusubscribe, comment na kulike. Niko na Mwalimu Yanga hapa, nitaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka kiujumla. Jana tunaona Young Africans alikuwepo dimbani pale Dodoma na akajiokotea alama tatu na kufuzu kuingia robo fainali, lakini pia yeye mwenyewe Mwalimu Yanga atuambie kutokea safari yake ya kule South Africa, kipi zaidi alifurahishwa nacho? Mwalimu, mambo vipi?
Salama mzima.
Salama kwema.
Kwema kwema, niambie.
Na siku.
Salama. Karibu nyumbani.
Mimi kwambia karibu wewe nyumbani.
Amekuja amefanya safari nzito sana mpaka kuja Gongo la Mboto, sio sehemu rahisi. Kwa hiyo nimekuja nyumbani na home is home. Kwa hiyo kukaribisha Tanzania, nashukuru na nimekaribia nyumbani.
Mimi nashukuru sana. Vipi safari yako? Na maana unaniambia ndio umetoka kuingia.
Of course nimetoka kuingia na nimekuja na bahati nzuri TV yako kubwa imepata nafasi kuzungumza ambayo yalitokea Afrika Kusini. Dunia imeona ya Afrika Kusini, Watanzania wameona, na kwa ujumla ambao mjadala mkubwa sasa hivi duniani ni mjadala kati ya Yanga na Mamelodi. Goli la Yanga ambao amedhulumiwa ndio mjadala ambao unadiskasiwa sasa hivi.
Lakini vipi, ukatishe kwanza, unakimbilia mbona kuelezea soka? Vipi, hujarudi na shemeji huko?
Ushaanza.
Ardhi ya Nelson Mandela.
Bado.
Na vyuma kule.
Mimi mambo hayo mimi sio Mimi mambo hayo sio mpenzi sana.
Unaenda ujue. Hakuna mtu ambaye hapendi.
Of course, yani mtu mambo hayo mimi sio mpenzi sana.
Sasa kwa safari imekuwa ndefu sana mwalimu.
Of course safari Afrika Kusini ni ndefu, so almost 4 days kama unaenda ni siku 4 kwenda, siku 4 kurudi, manake ni siku 10 ambazo tumekatiza mpaka siku 9. Ni safari ndefu na huo ndio ubora, yani unapotaka jambo jema, unapopenda kitu au angalie umbali, au angalie gharama, unaangalia ni mapenzi yako. Hata na wewe ukiwa na mpenzi wako usiangalie gharama, usiangalie nini, angalia moyo wako jinsi gani kinachokipenda au unachohitaji. Kwa maana yake moyo wangu kwa nahitaji kushuhudia robo finali bora barani Afrika, nimeshuhudia kwa macho yangu. Mwaka jana nilikuwa na ndoto ya kushuhudia finali bora ya kombe la shirikisho, nimeshuhudia. Kwa maana yake na Waswahili wanasema maji ambayo ametoa masomo maji mazuri zaidi kuliko maji ambayo anatembea. Kwa hiyo ukitembea maana yake unatengeneza fursa nyingi. Akili, unatengeneza maarifa, unatengeneza connection kwa watu na nini. Kwa maana yake watu ambao wameenda South Africa kuna vitu ambao wametengeneza, inawezekana sio leo ukaviona hata baadaye. Kwa hiyo umeshapata marafiki wapya, connection wapya, tabia mpya, makuzi yapya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake ni faida moja wapo ya safari.
Tuambie Mwalimu Yanga kilichokuwa kinajiri dimbani pale kwa Madiba, umeshuhudia sasa robo finali kufuzu kwenda kufuzu nusu finali na mmeishia pale, lakini mbali na kuishia pale wengi wamesema goli mlipata, lakini wengi mwalimu kilichokuwa kinajiri zaidi.
Kinachojiri lazima tuzungumzie in general kwa ujumla mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hususan katika robo finali. Ilikuwapo ni robo finali ambazo tunaamini mwaka huu ndio robo finali bora kuliko mashindano yoyote duniani. Katika robo finali zimechezwa mechi 8 barani Afrika. Katika mechi 8 za robo finali yamepatikana magoli 6 tu. Si unaelewa? Na katika magoli 6, magoli 3 ndo amefungwa Simba Sports Club. Yaani kwa tafsiri haraka haraka, katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika asilimia 50 ya magoli ambayo amefungwa robo finali amefungwa timu kutoka Tanzania ni Simba Sports Club. Magoli 3 ndo amefungwa hizo timu zingine ambao tunazungumza magoli 3 wamefunga kati ya Petro Atletico pamoja na Mazembe 2-1. Kwa unapata picha gani? Ukichukua na mashindano mengine yoyote ambayo yanaendelea sasa hivi duniani. Nakupa mfano case study kubwa inaendelea UEFA Champions League. Jana zimecheza mechi karibia 2. Juzi mechi 2 palipana goli 10. Arsenal na mwenzake sare 2-2 chuma 4. Jana tena juzi ni Man City na Real Madrid 3-3 chuma 10 hizo. Na jana wametoka tena jana 3-2 na 2-2.
Ni goli 18 katika mechi nne. Yaani UEFA Champions League ndani ya mechi nne wameruhusu goli 18. CAF Champions League ndani ya mechi nane wameruhusu goli 6. Unapata tafsiri gani? Yaani kuwa tafsiri haraka haraka, wakicheza mara mbili baadaye watapata goli 36 ndani ya mechi nane. Kwa hiyo unaona ukubwa wa CAF Champions League na UEFA Champions League na ubora wake. Sasa tumezungumza mechi ya Mamelodi. Mamelodi ndio kwa mara ya kwanza ukiacha tarehe 9 Aprili mwaka 2021 baada ya kufungwa na CR Belouizdad pale kwao, timu ambayo imekuja kuifunga ni Yanga Africa na goli lake amedhulumiwa, imewekwa mfukoni. Yaani tangu mwaka 2021 Mamelodi yacheze nyumbani kwake either African Football League, either shirikisho au klabu bingwa barani Afrika. Mara ya mwisho kufungwa amefungwa na CR Belouizdad ya Algeria tarehe 9 Aprili mwaka 2021. Anakuja kufungwa juzi na Yanga Africa, afu refari anaweka mfukoni goli. Sasa nataka nikwambie ni nini? Ujue ubora wa Mamelodi na ujue akutana na kipimo namna gani. Mamelodi ndio timu ambayo amewafunga wale timu zote tatu bora. Tunazungumza National walifika pale walipigwa chuma 5-0. Tunazungumza Wydad walifungwa, Wydad nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika, wamefungwa na Mamelodi au unaojua wewe. Tafsiri yake ni nini? Kwa Yanga alikutana na mshiriki au opponent ambaye ana nguvu barani Afrika, lakini Yanga Africa anamfunga huyo mtu nyumbani kwake na anadhulumiwa. Kwa hiyo ukisema team the best sasa hivi barani Afrika, unazungumza Yanga Africa sababu Yanga Africa amemfunga Mamelodi ambaye Mamelodi amemfunga National, amemfunga na Wydad. Sasa ni nini ambacho tunaenda kufanya? Na nyinyi waandishi mkaripoti. Jambo la msingi kuliko lote, tushaandika barua kuwapelekea CAF, tunawaambia na FIFA, dhuluma ambayo imetendewa Yanga Africa haitakiwi kurudiwa duniani na timu yoyote. Ndio maana tumeandikia CAF hiyo barua, na CAF kabla kesho Ijumaa mpaka Jumatatu watatoa majibu. Hei za mechi ichezwe neutral ground au CAF akisema haya maamuzi bwana, maamuzi atabaki vile vile. Kuwa refa atafungiwa na timu kama Mamelodi nao watapigwa faini kwa mujibu wa sheria za CAF. Sasa huo ndio ubora wa Yanga Africa na hizo timu zingine. Si unanielewa ndugu yangu? Sorry kidogo.
Sasa mwalimu, we huoni kama tayari CAF wanaenda kulizika na kitu ambacho kilitokea? Refa tunamwona tayari ameshachaguliwa kwenye kwenda kuchezesha mashindano ya Olympic.
Kwanza unajua vitu vile nataka tofauti unataka muelewe. Afrika ndo kuna mambo ya kipuzi puzi. Kama kuna AFCON ya mwaka 2021. Kuna refari anaitwa Swawake. Alichezesha kati ya mechi ya Tunisia kama sijakosea na Senegal. Ndani ya dakika 85 refari akamaliza mpira. Sio kama mliangalia AFCON. Refari huyo huyo ambaye tunaamini mwaka jana katika kombe la shirikisho barani Afrika ndo alichezesha kati ya Yanga pamoja na Usma pale Algeria. Hiyo mechi haikuchezwa dakika 90, ilikuwa dakika 60 kwa sababu vile vitoto vya Algeria, maskari wa Algeria warusha mabomu, warusha mipira uwanjani. Yaani yule refa ambaye amezulumu Yanga mwaka jana kwenye kombe la shirikisho ndio huyo huyo refa anakuja kudhulumu Yanga nusu fainali klabu bingwa barani Afrika pale Pretoria, Afrika Kusini. Ukisema refa atachezesha amepekwa Olympic, nikwambia hata yule refa anaitwa Siwa wake alichaguliwa kwa refa moja wapo ambaye alichezesha katika kombe la dunia ambayo ilifanyika Russia. Sio, unanielewa? Yaani changamoto nakuja hapa ni nini? Changamoto ambayo ni kubwa. Jambo la kwanza, huyo refari inawezekana aidha anaipenda kuidhulumu Yanga au kuna nyuma ambacho kinasukumwa, kwa sababu si tunaamini Mamelodi jana juzi tena Afrika Kusini wamelalamika juzi wamepewa penati ya mchongo, mtu amekatwa nje, refa akaweka penati Afrika Kusini, ambao Mamelodi wameshinda goli 1-0 Afrika Kusini juzi tu ligi ya Afrika Kusini. Sasa watu wanaamini timu bora kama Mamelodi anasema timu bora haihitajiki kubebwa. Timu bora hawezi kabebwa kwa kutumia VAR. Timu bora inapimwa uwanjani ndani ya dakika 90. Kwa jambo la msingi ambao Afrika Kusini wenyewe ambao wanalalamika, wanaamini ligi yao ni ligi bora, nafasi ya 5. Wanaamini Mamelodi ni timu bora. Kwa nini Mamelodi wabebwe na timu ambayo inaonekana katika ligi yao sio bora? Kwa sababu wanaamini ligi ya Tanzania, wanaamini wenyewe ligi ya Tanzania sio bora, si ndio? Sisi tunaamini ligi ya Tanzania ni bora kuliko Afrika Kusini, lakini tumeshinda. Hiyo timu ya Afrika Kusini wanalalamika, wanasema kama ligi yetu bora, kama Mamelodi bora, kwa nini wanabebwa? Afrika Kusini wote wanalalamika ile goli la Yanga kudhulumiwa, wako upande wa Yanga. Lakini sasa nikwambia kitu kimoja, Patrice Motsepe rais wa CAF ndio timu yake Mamelodi. Kwa watu wa Afrika Kusini wanaamini kuwa rais wa CAF anaipendelea timu yake, anapanga marefari ambao wanapendelea timu yake. Huo mjadala huko Afrika Kusini ligi ya kwao, na huo mjadala huko ndani ya CAF.
Ndio maana tukasema hii Patrick Motsepe ajisafishe mbele ya vyombo vikubwa duniani vya CAF. Hatoke hadharani, haseme Yanga goli lake amefunga ni kihalali, hawa watu wamedhulumiwa, tucheze mechi neutral ground, kwa sababu mimi naamini Mamelodi sio bora mbele ya Yanga Afrika. Tumethibitisha, kocha wao amesema tongea tangu miaka yote acheze ligi kuu kabingwa pamoja na ligi kuu ya kwao, hajakutana timu bora kama Yanga Afrika. Kocha wao anazungumza, unanielewa sijui? Mashabiki wao wanasema Yanga ni bora, alafu kuna mpuzi mmoja anasema eti Yanga sio bora zaidi ya Mamelodi. Wenyewe wana akili namna hiyo. Hata ule mchezaji wao Mokoena, captain wao alisema Yanga ni bora, lakini siwezi kuzungumzia mambo ya goli na VAR, si ndio? Kwa wenyewe wanakiri Yanga ni bora, wao wanasema Yanga sio bora. Yaani kigezo gani ambacho nasema Yanga sio bora? Kwa mfano mdogo wangu, tunamalizia. Yaani Yanga ambayo aina yao kwa beki bora barani Afrika ndio beki mwenye assist mbili barani Afrika katika hatua ya makundi. Yaani katika mashindano kuanzia mwanzo mwa klabu bingwa mwaka huu hakuna beki mwenye assist mbili barani Afrika ni zaidi ya peke yake Yao Kouassi anatoka Yanga Tanzania. Huyo muda unasema yeye hana assist hata moja klabu bingwa barani Afrika. Unazungumzia kiungo ambaye amepiga pasi nyingi barani Afrika. Kiungo namba 6 jiko la chini amepiga pasi nyingi. Unazungumza Khalid Aucho ndo the best players katika midfield. Unazungumzia mtu mwenye magoli mengi klabu bingwa barani Afrika, unamzungumzia Professor Pacome Zouzoua anatoka Yanga Afrika. Unaelewa sijui? Hao wote viumbe hiyo. Hao hawakuwepo katika mechi ya Mamelodi, lakini Mamelodi amefungwa, refa amekataa. Sasa uniambie Mamelodi ubora huo unapata wapi? Ndio maana watu ambao wenye mpira kina TNL huko Ufaransa wanajadili goli la Stephane Aziz Ki. Goli ambao amefunga anajadili kwa sababu ni ubora wa Yanga Afrika.
Hivi ndio ni goli ambayo alifunga Al Ahly, alimfunga Simba na likakubaliwa.
Sio, unanielewa sijui? Huo ndio kweli. Kama National anafunga na kubaliwa. Yanga Afrika kwa nini anadhulumiwa? Ndio maana tukasema hii ni dhuluma ya Waafrika wote. Umeona hii nembo? Yanga Afrika. Yaani Waafrika wote, yani uwe nchi yoyote, uwe Tanzania, uwe Afrika Kusini, uwe Misri, wewe maana yake ni Afrika, yaani maana yake ni Yanga Afrika. Kwa maana yake tumezulumiwa sisi Waafrika wote. Kwa kila Mwafrika ana kila sababu ya kupaza sauti kubwa kuambia hii timu ya taifa, hii tunu ya taifa, hii timu bora barani Afrika imezulumiwa katika nchi ambayo sisi tunaamini Afrika Kusini wamepata uhuru kwa sababu Yanga Afrika isaidia uhuru wa Afrika Kusini, wamepata uhuru kwa sababu Mwalimu Nyerere alisaidia nchi zote za Jangwa Sahara. Kwa uhuru wa Afrika Kusini una vinasaba na mchango wa Tanzania, ambao Tanzania mchango mkubwa manake katika vilabu ambao amesaidia ni Yanga Afrika. Kwa uhuru wa Afrika Kusini umesaidiwa na Yanga Afrika. Timu ambayo tumesaidia uhuru, kwa nini wasababisha kukosesha uhuru wa Tanzania? Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo manake ndio changamoto kubwa. Kwa mechi imepangwa na CAF. Nusu finali ya kwanza ni tarehe 28. Haijajulikana Heza ni Yanga au Mamelodi, na wametoa msimamo. Bado hajajulikana, na mkuu clear kabisa hajajulikana kwa sababu CAF wamesema kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu watatoa maelekezo ya ile barua. Aidha mechi ichezwe neutral ground, ni kama mechi tu ya finali ya African yes, ya CAF Champions League 2021-22 ambayo Esperance ya Tunisia na mwenzake, sio? Esperance ya Tunisia anapiga goli, refa anakataa, wakasema hivi yeye hamna kitu, wakatoa timu, mechi kapigwa neutral. Hii mechi kwa sababu ina vinasaba vya dhuluma ni lazima irudiwe. Ndio maana CAF wana discuss kwa tutoe maamuzi gani kwa ajili ya Yanga Africa. Na hiyo bahati nzuri sisi tunataka tukomboe mpira wa Afrika, jambo ambalo linaendelea, maana yake timu zingine hazitafanywa dhuluma hizo ambazo amefanywa Yanga Afrika. Sasa ujiulize, timu kama Yanga, timu kubwa inadhulumiwa, hivi timu vidogo vidogo kama Simba vinafanywa nini?
Mwalimu, kama Simba.
Kwa sababu nimekupa mfano mzuri katika robo finali. Chukua robo finali ya CRDB Federation Cup ambayo jana imefanyika. Katika timu 8 Simba ipo. Yaani unazungumza Namungo, unazungumza Singida, unazungumza Mashujaa, unazungumza Yanga Afrika, unazungumza Azam. Si unaelewa? Simba yupo.
Kashatolewa.
Katika timu 8 tu za ligi ya ndani. Katika klabu bingwa nimekupa mfano, katika timu 8, timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote ni Simba, magoli 3 ambayo ni sawa na asilimia 50. Katika zile timu 8 za hatua robo finali, wote timu 7 ni mabingwa nchini kwao. Simba peke yake sio bingwa, ameenda kama viti maalum. Kwa Simba ni timu ndogo, unaweza kusema timu kubwa. Ndio maana ndio timu ambayo imefungwa nyumbani na ugenini kuliko timu yoyote robo finali. Na haijawahi kutokea ndani ya miaka 3 robo finali timu kupigwa nyumbani na ugenini ni zaidi ya Simba Sports Club peke yake. Ndio timu ndogo na ndio timu dhaifu. Aidha iwe klabu bingwa, aidha iwe ligi kuu, aidha iwe katika CRDB Federation Cup. Nimekwambia Timu ambao katika timu nane katika Azam, katika CRDB Federation Cup Simba yumo. Katika timu nane ambazo sio kabingwa ambazo zimeonyesha mchango mkubwa, Simba yumo. Ligi kuu Simba yuko nafasi ya tatu huku anapumulia mashine, anagombea nafasi ya tano, nafasi ya ngapi? Kwa hata mwakani inawezekana Simba akaenda kombe la luza, kombe la shirikisho waliofeli, kwa sababu klabu bingwa anaenda mabingwa wa nchi.
Sasa mwalimu, ngoja uniambie, wengi wamekuwa wana maswali mengi juu ya maamuzi ya refa. Refari, wewe ulikuwepo pale dimbani South Africa kwa Madiba, unaweza ukatuambia kilichokuwa kinajiri baada ya ile goli kuingia? Na refa kitu gani kilimshawishi yeye kutokwenda kwenye VAR?
Cosma, nakwambia kitu kimoja. Bahati nzuri mimi nilikuwepo nyuma ya goli la Mamelodi, nyuma ya VAR pale. Yaani bahati nzuri simu yangu baadaye nitatoa ile, nitatoa mambo yangu kope nitakutoa. Nilikuwepo nyuma ya ile goli. Kwa sababu tulisema hivi refari VAR imesema inaanzia robo finali. Inaanza kutumika VAR. Hii tutengeneze fairness katika mpira. Tengeneze fair play. Timu ya kushinda ishinde, timu ya kufungwa ifungwe. Tukasema ni sawa. Benjamin Mkapa hapa 0-0. Tukasema hii ngoma haijaisha, tunaenda wapi? Asante sana. Mungu akupe mume mwema.
Asante sana.
Sasa kosi 0-0 tukasema tunaenda Pretoria, Afrika Kusini. Tukasema mechi bado. Hii mechi itaamuliwa ndani ya dakika 90. Dakika 90 maana yake nini? Hata angalia gharama za wachezaji wasajili, na sisi tutaangalia gharama za wachezaji ambao tumewasajili. Tutaangalia quality, ubora, quality ya wachezaji mmoja mmoja. Kote Yanga na Mamelodi ndio ataamua mechi ndani ya dakika 90. Ndio sisi waingia tuko tunaamini ndani ya dakika 90 kuliko migarama ya wachezaji kuwasajili. Tukasema referee, na mimi kwa mtu wa kwenda kabisa nikasema timu ya kwanza katika za Tanzania kuingia nusu fainali wakiwa ugenini, klabu bingwa barani Afrika itakuwa Yanga Africa. Na leo lazima kwa Nelson Mandela lazima tuambie jukwaa Nelson Mandela, tumekuja hapa jukwaa Mwalimu Nyerere, tunahitaji kwenda nusu fainali. Brother, huo moyo na huo ujasiri ukuwepo tongea mwanzo wa mechi. Huo ujasiri tukaambia wachezaji tumetoka Tanzania, tumekuja hapa Afrika Kusini kuja kwa support. Sisi jeshi la wazeni tunahitaji hii mechi muoneshe adabu. Tunahitaji hii mechi muambie katika barani ya Afrika timu bora ni Young Africa. Wachezaji wakachukua yale maneno, wakaenda uwanjani wakasema, mashabiki, muda wenu, pesa zenu, mmekuja hapa kuja kutunga mkono, hata waangusha. Mbungi ikapigwa na imepigwa mbungi kweli kweli. Dakika 57 ndio goli bora ambayo naamini goli bora barani Afrika mwaka huu, sio barani Afrika, duniani, ndio goli la Stephane Aziz Ki, kama refari angekubali, kwa sababu imetengenezwa kwa maarifa makubwa zaidi na imepigwa katika viwango ambao vya kimataifa. Dunia unahitaji ile goli. Goli inaingia, refari anaambiwa goli imeingia. Baadaye yule beki aitwa nani, si Toiba, si Mudau kama sijakosea, baada ya kupigwa mwamba goli kuingia ndani, ngoma sikaja kaja uwanjani, yule beki akachukua akapiga kichwa akatoa nje. Wachezaji Stephane Aziz Ki na kibendera anashangilia, wachezaji wengine wale benchi ya ufundi wanashangilia. Referee lineman wa upande huu wa kulia, lineman ameshashika kibendera anataka kuja kati kuanzisha mpira. Referee yuko pale mbele kadua. Wachezaji wanamwambia nini referee, hii ngoma ishaingia goli, twende kati. Referee hataki kwenda kati. Basi kama unataka kwenda kati atuambie. Video assistant referee, VAR ile pale, twende. Referee hataki, maskini ya Mungu. Wakati Lomalisa alichezewa rafu ambayo ya kuhatarisha maisha, yani mguu akatoa hivi. So, si umeelewa? Lomalisa alichezewa rafu ya kuhatarisha hivi, ndio? Baadaye Lomalisa akapiga tunaita side tackling, akachukua mpira kidogo. Referee akampa kadi ya njano. Akasema huyu astahili kadi ya njano, ngoja tukamtafutie kadi nyekundu. Akaenda kuna video assistant referee, VAR anaangalia hivi. Baada ya kuangalia akasema hii ni nini? Ni yellow card. Akampa yellow card, kaendelea na mpira. Tunajiuliza kama ile slide tackling nyepesi namna ile, referee ameenda kuangalia VAR, kitu ambacho cha maamuzi ya dunia, dunia anataka ijue goli kubwa bora namna ile, kwa nini hajaenda? Ndio maana tukasema hapo kuna instinct motivation, yani kuna msukumo wa nyuma ambao ni nani? Ni rais wa CAF Patrick Motsepe ambaye yuko juu, kwa sababu anajua ile goli moja Mamelodi angesawazisha 1-1, Mamelodi angeondoka, si unaelewa? Hakutaka kabisa Yanga wapate goli kabisa, ndio maana refari halichezesha hovyo, akawapa wachezaji karibia sita wa Yanga kadi za njano kwa vunja nguvu. Haukuona hiyo mechi? Kwa sisi wa Tanzania na Afrika tunalia au tunalalamika kwa sababu tunaamini tunataka fair play. Sisi tunaamini ligi ya Bongo, ligi ya Tanzania Yanga Africa ndio timu bora kuliko timu zote kwa sababu tumethibitisha kwa matendo yetu. Hatutaki kupendelewa. Lakini CAF wanataka kuwapendelea watu ambao wanaamini bora. Kwa maana yake wanaharibu mpira wetu wa Afrika dunia nzima leo. TV zote wanadiscuss yale mambo ya Kiafrika. Inaonekana ni mambo ya hovyo, lakini sio mambo ya hovyo. Watu wachache wanafanya Afrika tuonekane watu wa hovyo na kuzalika. Hususan Patrick Motsepe pamoja na marefa yake. Huyu refari ashatuumiza, nimekuambia hata mwaka jana kwenye kombe la shirikisho ametuumiza. Hada ametuumiza. Amechezesha. Na leo anatumiza tena pale kwa Afrika Kusini. Maana tukasema watuambie tu mapema haya matokeo watatoa lini? Watu nchi kama Algeria, Morocco, Misri, yes, wameshaanza kufanya maandamano mpaka katika shirika la mpira duniani Cairo CAF wanataka kuandamana ili kuambia Afrika mchezeshe fair. Kwa nini maandamano yafanyika ambao jambo liko chini ya uwezo wa akili yetu? Kwa rais wa CAF na cabinet ya CAF watuambie ile kwa ni clear goal, goli halali, lakini tutachukua A referee tutamfungia timu ambayo hii kulingana na hizi hasara, maana yake tutafanya hivi. Mdogo wangu Kose, huwezi kuelewa. Yanga tumepata hasara bilioni 140 kama unajua wewe. Inawezekana hujui.
Sijui.
Yaani hasara bilioni 140 kwa sababu mashindano ya vilabu vyote duniani Afrika tumepewa, tumeruhusiwa kutoa timu nne. Timu tatu zenye pointi tatu na akiwa bingwa. Yanga ilikuwa inaenda kuwa bingwa wa CAF Champions League msimu huu. Tungepata nafasi ya kushiriki vilabu vyote, fainali za vilabu vyote duniani ambao tungetengeneza kuingia, tungetengeneza maana bilioni 140. Hizo refari kaamua kuzingiza mfukoni baada ya kuzumu Yanga Afrika.
Lakini si bado majibu mnasubiri, inawezekana ikawa kama ulivyosema.
Umesikia? Inawezekana ikatokea, si ndio? Lakini kama haijatokea nitakiwa ujue kwa bajeti ya serikali karibia wizara ya michezo bilioni 140 ambayo Yanga Afrika ingeweka ingesogeza uchumi wa Tanzania kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu zile fedha zingekuja nchini kwetu na mzunguko wa fedha ungekuwa mkubwa zaidi. Kwa maana yake tunaweza kusema mhujumu uchumi watakuwa ni CAF kama Yanga hawataenda nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Lakini muda wa kwenda nusu fainali klabu bingwa muda upo na anaweza kufanya kwa sababu ya mambo yako chini ya uwezo wa akili yake. Nakupa mfano wa mwisho tuweze kuelewa. 2016 Mamelodi hawa katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mamelodi ya kuingia hatua ya makundi klabu bingwa mwaka 2016 kwa kushinda mechi. Haitolewa na AS Vita. Si unaelewa? AS Vita ndo alienda klabu bingwa barani Afrika baada ya kutokea sokosoko wale mafunzo na AS Vita kumchezesha mtu anaitwa Diarra. Hao Mamelodi wakaenda kulalamika CAF, yule kwa kadi nne za njano. Alikuwa achezea Saint Marin ya kule, baada ya kucheza mafunzo akaja AS Vita kwa kadi nne za njano. Baada ya kulalamikia AS Vita 2016 akaondolewa hatua ya makundi, akaenda Mamelodi. Na akacheza fainali akakuwa bingwa fainali baada ya kumpiga Zamalek chuma kwa 3-1. Si unanielewa? Kwa haya mambo yashakutokea. Kwa hao wanaweza kuondolewa kwa mujibu wa ile vile vile. Sasa kama wasipoondoa maana yake ni nini? Mpira wa Afrika, Mourinho alisema VAR inafanya kazi Afrika tu, Ulaya haifanyi kazi. Kwa maana yake tusije tukaalisha wazungu kuamini VAR haifanyi kazi Afrika na Ulaya. Hili waamini VAR inafanya kazi Afrika, maana yake ni lazima wakubali goli la Stephane Aziz Ki. Wakikataa, maana yake wana najisi mpira wa Afrika. Inaonekana Afrika ni watu wa hovyo. Kwa sababu goli clear, tena yeye anadiscuss mwenyewe. Ufaransa anasema hili goli. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Alafu Afrika wachache waseme hili sio goli kwa sababu tu wanataka kuibeba timu moja, timu ya Rais wa CAF. Sisi wa Tanzania hatuwezi kukubali. Na Waafrika ambao wengi hawezi kukubali. Nimekuambia kuna maandamano kwenda Cairo. Cairo unajua kwa sababu gani? Cairo iko shirika la mpira la CAF lilipelekwa 2002 kutoka ulitoka ikopo nani? Ikopo Ethiopia, baadaye 2002 makao yake yapeleka Cairo. Kwa watu wajue makao makuu yapo Cairo. Tutafanya maandamano mpaka Cairo, mpaka haki ya Waafrika wote ipatikane.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.